Watu wa Nairobi, mnajua mimi ni katibu mkuu wa chama cha ODM, si ndio? Na tulikuwa ndani ya Azimio, tuko ndani ya Azimio na mheshimiwa nani? Kalonzo Musyoka, si ndio? Ameniambia tutembee leo Nairobi kanisani kwa ajili ya kuombea nchi yetu ya Kenya. Na mimi nataka niwaulize swali moja peke yake watu wa Nairobi. Mlinituma bunge nizungumze ama ninyamaze? Mambo kama ni mbaya niseme ama nisiseme? Kuna wengine wanasema Sifuna anyamaze tu ati kwa sababu kuna watu waliingia kwa serikali. Mimi nimesema watu wa Nairobi nitasimama kwa ukweli, kuje mvua ama kuje jua, si ndio? Wangapi wanasema tuendelee kukosoa serikali wakati inaharibu mambo? Jambo la mwisho, nimeona Mheshimiwa Kalonzo, mimi nataka kukupea advice moja peke yake. Huyu Mheshimiwa Ruto ndiye akuwe rais, alikampeni miaka 9 straight. Alipoingia deputy president alianza campaign. Saa hii tayari ameanza campaign. Msiwachilie hii mtu atembee bila nyinyi pia kutembea. Nataka vile tumeanza hivi, yeye akienda mahali tunaongea na wananchi, yeye pia anasema yake, si ndio? Anasema ati watu wameanza kuhara. Lakini ukisikiliza watu wake vile wanaongea, hao jamaa wameingia baridi. Ukisikia Oscar Sudi anasema kura isipotosha wataiba, ujue hao watu wameingia baridi, si ndio? Nyinyi mtaruhusu kura yenu iibiwe? Mtaruhusu mtu aibe kura? Wangapi wanasema demokrasia iheshimiwe Kenya hii? Asante sana watu wa Nairobi, Mungu awabariki. Mimi kama bado niko na hii sauti, nitazungumza kwa haki na kwa ukweli. Asanteni sana, Mungu awabariki watu wa Nairobi.